Vipi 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 ndugu yangu? Safi tu ndugu yangu, unaendeleaje? Ah, safi tu kaka, kwema? Da, aisee mwanangu. Da, mambo ni magumu kishenzi, yani asikwambie mtu bro. Ah, nimekaa tu hapa mwanangu, sina jipya wala nini, nimetulia tu kaka. Ah, sasa mwanangu, issue zenyewe si unajua ndio hivyo zilivyo ngumu tena. Kama kuna sehemu unajua au unasikia kuna issue, fanya basi hata mpango brother, angalau kidogo mambo yaende sawa, si unajua? Eh, ndugu yangu, yani mambo yamekuwa magumu. Kama kuna issue yoyote, wewe niambie, wewe usijali yoyote tu yani. Acha zako bwana, umeanza brother meni vipi tena na yeye? Hapo mimi niko serious ujue, yani nataka issue mwanangu. Poa, haina noma mi, haina noma mimi kesho nitakuja nikutafute. Eh, nitakuja hapo kijiweni nikuulizie. Ah, poa, haina noma bro. Ah, sister iko poa mwanangu, iko fresh. Sema si ndio hivyo tena, kama unavyojua ananitegemea mimi hapa. Mimi mwenyewe ndo nikapambane ili tupate kula, si unajua. Haina noma kaka. Nitampa hai, usijali. Ah, sawa. Ah, poa poa.
Aha, karibu sana kijana.
Asante sana bosi.
Habari za huko nyumbani?
Njema kabisa. Asante.
Wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri namshukuru Mungu.
Ah, sawa sawa, karibu sana.
Asante.
Ah, kipekee nimefurahi sana umeenda ndani ya makubaliano kwamba siku ambayo tulikubaliana ndio hii.
Asante.
Eh, karibu sana.
Asante sana bosi, nashukuru.
Mimi ni kweli na shida na kijana kukaa hapo getini kwa ajili ya kuangalia usalama wa nyumba, lakini pia kuangalia usalama wa mali zote za humu ndani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo, lakini nitaka kujua umewahi kufanya kazi hii kabla?
E, ndiyo bosi, mimi nimewahi kufanya.
Ndiyo.
Ndiyo, nimewahi kufanya.
Aha, sawa sawa. Umefanya kwa muda gani?
Na sikufanya kwa muda mrefu sana, kama miezi 6 tu.
Aha,
E, ndiyo, na baada ya hapo nilipata matatizo kidogo. Baada ya kupata matatizo ikanibidi niondoke. Na kama nilivyokuambia hapo awali,
ndiyo, ndiyo.
mimi natokea Mbeya. Kwa hiyo ilibidi niende kule kwa ajili ya kusolve yale matatizo ambayo yalitokea.
Aha, ndiyo,
Na hiyo ilipelekea bosi yule kumwajiri kijana mwingine.
ndiyo.
Ndiyo, na ilimpa ugumu kuendelea kunisubiri mimi kwamba mpaka nirudi, mpaka matatizo yangu yatakapoisha. Kwa hiyo ilibidi amtafute mtu mwingine. Hivyo ikapelekea kibarua changu kuwa kigumu na nikaishia hapo.
Sawa sawa. Hiyo haina shida kijana.
Ndiyo,
Nakuuliza hivyo na maana kubwa kwa maana ya kwamba unajua hapa mjini vijana ni wengi.
ndiyo,
Vijana saizi wamekuwa wamiliki, vijana wauni, ndio maana watu wengine wanatafuta hata wazee, wanadiriki kutafuta wazee kwa sababu ya kwamba vijana hawamiliki.
ni kweli.
Kwa hiyo haina shida hiyo, mimi kazi nitakupatia uweze kuifanya, lakini nina masharti kidogo.
Asante sana bosi.
Sharti la kwanza kabisa, kwanza endapo utaanza kufanya kazi hii, kwanza kabisa sihitaji umfungulie mtu mlango ambao sina miadi naye.
Ndiyo, ndiyo bosi.
Huyo mtu usimfungulie kwa sababu huwezi kujua hapa mjini.
Ndiyo,
Lakini pili, nafikiri sihitaji uzembe kazini, na hili unalijua, hakuna mtu ambaye Anatoa fedha au kwa mwajiri wake, alafu anaona mwajiri analeta uzembe. Hii sihitaji.
Kweli. Kweli.
Ndio, na ni kuweke wazi, lakini lingine ni kwamba usimfungulie mtu pia usiyemjua. Ndio.
Sawa bosi.
Nafikiri shida naweza kumalizia getini, kama ni ya kwako, kama ni ya wote, tutasolve, tunashirikiana. Ndio.
Asante sana bosi.
Kwa hiyo karibu sana kijana.
Asante bosi. Kwanza nakushukuru sana bosi wangu. Nakushukuru. Mungu akubariki. Akubariki sana. Na pia ninakuahidi bosi wangu, ninakuahidi kabisa. Nitafanya kazi kwa moyo wangu wote na nitafanya kazi kwa uweledi. Nitahakikisha nafuata kile ulichonielekeza. Sintakosea kabisa. Na niseme ni kama mimi nina bahati kwa kweli, kwa sababu sikutegemea bosi wangu. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ase, karibu sana. Na mimi nakuamini kwa hayo maneno uliyosema.
Asante sana bosi.
Kwa hiyo hakikisha ndio unayozungumza.
Asante sana bosi wangu.
Asante sana. Karibu sana. Na faida.
Asante.
Karibu sana bwana.
Asante sana bosi.
Hapa ni nyumbani, jisikie huko nyumbani.
Asante. Asante sana.
Asante sana.
Haya, mimi ngoja nikuache bosi. Nashukuru sana.
Asante, karibu sana.
Nashukuru sana. Asante.
Karibu sana.
Sister. Sister.
Abe.
Njoo nje bana, wewe unapenda kujifungia fungia ndani wewe.
Ah, bana, nakuja.
Vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima.
Habari za hapo? Ah. Kwanza umepika ndani?
Bado sijapika.
Sasa sikia. Ngoja chukua dumu tukae hapa nikuelezee.
Sasa subiri nipeleke bakuli ndani. Na sio vitu vizuri.
Chapu bana, wewe nitakwambia vitu vibaya vibaya. Ah. Sasa hivi unavyoniona ndo nimetoka huko. Naenda kuonana na huyo bosi mwenyewe. Bosi mwenyewe, sio yule jamaa. Bosi mwenyewe.
Imekuwaje huko kaka?
Ah, see. Mungu bwana. Mungu anatupenda sana mdogo wangu. Hatimaye Mungu ameenda kusikia kile kilio chetu tulicholia muda mrefu. Nimepata kazi mdogo wangu, kwa hiyo kuanzia kesho ameniambia kesho asubuhi na mapema niende pale. Kwa asubuhi.
Asubuhi.
Asubuhi mdogo wangu natakiwa niende pale asubuhi.
Bora. Ila kweli bora bwana kaka. Kupata kazi bora sana.
Da, ni kweli bwana, kwa sababu hii itatusaidia hata mambo madogo madogo hapa nyumbani.
Kwa hiyo unaanza kesho asubuhi.
Kesho mapema asubuhi, ameenda saa 12 tu mimi sipo hapa nyumbani. Usije ukaamka umesahau na mambo yako mengi ukaanza oh, sijui kaka umeenda wapi.
Sasa hivi nitakuwa navaa vizuri na mimi utakuwa unaniona.
Nishakwambia, nishakupa taarifa. Mdogo wangu utapendeza kwanza na ulivyo mzuri wewe, nitahakikisha umtaa huu.
Nitapendeza.
Mdogo wangu wewe.
Ndio, na mimi nitakuwa napendeza. Kila siku tunavaa nguo hizi hizi kama sina kaka tu bwana.
Usijali mdogo wangu, usijali kwa sababu mimi ndio niko na wewe na nimeachiwa wewe nikuangalie na nitahakikisha yani kila utakapopiga. Esther, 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 yani nakwambia hivi. Yani utawaka.
Mimi basi nimemisi hata kupendeza. Sijapendeza kakangu. Kama sina sijui nini kaka nao kumbe wakubwa.
Usijali mdogo wangu, usijali kwa sababu nishapata kazi. Na nitahakikisha wewe unawaka. Hivi unajua kuwaka? Utawaka. Usijali utawaka.
Aya kaka, ngoja nikakuandalie chakula.
Haya sawa, fanya hivyo, pika basi mara moja chapu basi.
Aya sawa.
Da. Sasa hapa ngoja nimpigie hapa, nimpigie brother, nimwambie angalau anitumie hata nauli kesho. Shinda sijatanipa. Ila brother namwaminia huyu, namwaminia. Wa kaka. Safi vipi brother? Ah, taratibu tu ndugu yangu, uko poa? Ah, safi. Sasa bwana, mi kuna sehemu nimepata kikazi hivi, ila sasa ni mbali. Kwa hiyo shida yangu mimi ndugu yangu ilikuwa nauli, angalau nipate 2000 tu.
2000 nije nichukue au nitumie, sawa tu kwa ajili ya nauli kesho asubuhi, nitakiwa mapema sana. Nije sasa hivi. Uko wapi? Ah, nakuja sasa hivi, nakuja. Nani sister? Sister, nakuja sasa hivi.
Abe. Ah, sawa.
Ah, sawa sawa.
Karibu.
Asante bosi.
Naomba ukae hapo chini. Msagaa, unakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tumeongea nini?
Naam bosi. Ndiyo nakumbuka.
Na umefanya nini sasa? Sikuelewi.
Bosi, sijafanya kitu chochote mimi. Sijafanya.
Sikiliza nikwambie. Wewe ni kijana mkubwa na unajielewa. Mambo unayofanya unayatambua. Mimi kila siku napata malalamishi. Nikitoka kazini nikija hapa napata malalamishi ya kwako wewe tu. Na mara ya mwisho umeniahidi kwamba hutorudia tena, ila makosa ni yale yale na maneno yako ni hayo hayo kila siku.
Bosi.
Alafu hapa sasa hivi tena unaniambia hujafanya kitu chochote.
Bosi, naomba uniamini, sijafanya kitu chochote mimi. Nakusikiliza na ninafuata maagizo unayoniagiza. Nafanya kazi kama ulivyoniambia bosi wangu. Sijafanya kitu kingine tofauti, tafadhali.
Kweli nakubali, kila siku unasema maneno hayo hayo. Sasa nataka nikwambie, kwangu mimi leo ni mwisho kufanya kazi hapa. Kwa hiyo katafute kazi sehemu nyingine.
Bosi, usiseme hivyo.
No, sina mjadala.
Tafadhali bosi, naomba usiseme hivyo.
Hapana, nimeshaongea na wewe vya kutosha na nimetumia ubinadamu wa kutosha. Kwangu mimi maji yamenifika shingoni, kwa hiyo naomba uchukue kilicho chako uondoke.
Bosi, familia inanitegemea mimi. Mimi ndio kijana pekee bosi.
Kijana, naomba uchukue kilicho chako uende, katafute kazi sehemu nyingine.
Nakuomba bosi, tafadhali naomba bosi. Nakuomba.
No, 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 no. Haiwezekani. Vijana wengine sijui mpoje. Yaani watu wanatafuta kazi huko vijijini, wanataka kuja kufanya kazi kama hizi. Nyie mnachezea, unakuja kufanya kazi, unakuja kufanya nanilii kama nyumba yako. Haiwezekani.
Sijafanya kitu kingine tofauti, tafadhali.
Kweli nakubali, kila siku unasema maneno hayo hayo. Sasa nataka nikwambie, kwangu mimi leo ni mwisho kufanya kazi hapa.
Kwa hiyo nitakupeleka mahali ambapo nimeweka mzigo wako, alafu utaangalia kama ndivyo ulivyokuwa unahitaji, alafu nitakuacha hapo. Mimi nitaendelea na safari kama nilivyokuambia hapo awali, naelekea Mbezi.
Karibu sana.
Asante sana bosi, nashukuru.
Mimi nilikuwa nina shida na kijana kukaa hapo getini kwa ajili ya kuangalia usalama wa nyumba, lakini pia kuangalia usalama wa mali zote za humu ndani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio, lakini nitaka kujua umewahi kufanya kazi hii kabla?
Mdogo wangu kijana mimi yani na hivyo ulivyo mzuri hivyo, yani hapa nitahakikisha mtaani kila mtu Esther, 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 anakwambia hivi. Mimi ndio kijana pekee bosi, nakuomba bosi, tafadhali naomba bosi, nakuomba.
Kijana, naomba uchukue kilicho chako uende, katafute kazi sehemu nyingine. No, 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 no. Haiwezekani. Vijana wengine sijui mpoje. Yaani watu wanatafuta kazi huko vijijini, wanataka kuja kufanya kazi kama hizi. Nyie mnachezea, unakuja kufanya kazi.
Da, mbona dunia kama haina huruma? Mbona kama dunia nimeibeba mabegani mwangu? Ee Mungu, niangalie mimi mja wako. Nilitegemea kibarua nilichokipata labda nitajishikiza kwa muda mrefu ili niweze kulisha familia yangu, lakini imekuwa tofauti na nilivyofikiria.